Israel na Palestina umedumu kwa miaka 75 mpaka sasa. Vita tofauti zikiwa zimetokea katika harakati za kuikomboa ardhi ya Palestina kutoka kwa Wayahudi. Na katika kipindi chote hicho Israel imepata viongozi tofauti walioliongoza taifa hili la Kiyahudi katika kulinda kile wanachokiamini ni nchi yao ya ahadi. Hata hivyo, ni jina moja ambalo linaonekana kuwa mwiba mkali unapozungumzia mgogoro huu. Nalo ni Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu au Bibi ni waziri mkuu aliyeongoza Israel kwa muda mrefu zaidi na kwa awamu 6 tofauti za miaka 16. Ni waziri mkuu ambaye inaaminika katika wakati wake Wapalestina wengi zaidi wamepoteza maisha. Ikikadiriwa watu 4,000 wameuawa katika mgogoro huu. Hii ni bila kuhesabu idadi ya waliofariki na wanaoendelea kuuawa katika vita inayoendelea kwa sasa, ikiwa ni baada ya Hamas kuishambulia Israel mnamo Oktoba 7 mwaka huu na kuchukua mateka kadhaa raia wa Israel. Lakini je, Benjamin Netanyahu ni nani hasa? Alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1949 katika jiji la Tel Aviv, akiwa mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu. Baba yake Benzion Netanyahu alikuwa mwanahistoria na mama yake Zila Segal alikuwa mama wa nyumbani. Alianza elimu ya msingi katika jiji la Jerusalem kabla ya wazazi wake kuhamia Philadelphia, Marekani mwaka 1956. Mara baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Benjamin na kaka yake Jonathan walirudi Israel na kuanza mafunzo ya kijeshi ambayo ni lazima kwa kila raia wa Israel aliyetimiza umri wa miaka 18. Mara baada ya kumaliza mafunzo, Benjamin Netanyahu aliendelea kulitumikia jeshi la Israel akiwa katika kikosi maalum cha jeshi hilo ambacho kilikuwa na wanajeshi wanaofanya operesheni za kukabiliana na matishio ya ugaidi. Alishiriki operesheni mbalimbali ikiwemo ile ya mwaka 1968 wakati Israel ilipoivamia Lebanoni na kuokoa abiria 90 wa ndege ya abiria ya Sabena 571 iliyokuwa imetekwa na wanamgambo wawili wakishinikiza Israel kuwaachia wafungwa wa Kipalestina. Kutokana na umahiri aliyouonesha katika kikosi hiki, aliweza kupanda vyeo mpaka kuwa kiongozi mkuu wa kikosi. Mwaka 1972 aliacha majukumu ya kijeshi na kubaki kama mwanajeshi wa akiba, ambapo alirejea Marekani kuendelea na masomo ya chuo kikuu akichukua shahada ya ujenzi, na mara baada ya kumaliza alichukua shahada ya uzamivu katika sayansi ya jamii, yaani political science, katika chuo kikuu cha MIT Sloan School of Management mwaka 1976, ambapo alihitimu akiwa na nafasi ya juu katika darasa lake. Mwaka huo 1976, akiwa amemaliza masomo yake, Benjamin alipata pigo kubwa katika maisha yake baada ya kaka yake Jonathan, ambaye alikuwa katika kikosi maalum cha jeshi la Israel, kuuawa katika operesheni maalumu ya kuokoa mateka katika uwanja wa Entebbe, Uganda, baada ya magaidi kuiteka ndege ya abiria na kulazimisha kutua katika uwanja wa Entebbe kushinikiza serikali ya Israel kuachia huru wafungwa wa Kipalestina. Mwaka 1978 alirejea Israel na kwa miaka miwili aliendesha taasisi iliyopewa jina la marehemu kaka yake iliyoitwa Jonathan Netanyahu Anti-Terror Unit, iliyokuwa ikitoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na matukio ya kigaidi. Mwaka 1984 mpaka 1988 alikuwa mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Rim Institute iliyopo Jerusalem, kazi iliyomsaidia kumkutanisha na wanasiasa wengi na kuanza kuvutiwa na ulingo huo. Kati ya mwaka 1984 na 1988, Netanyahu alifanya kazi kama balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa, ambapo aliweza kujijenga zaidi kisiasa. Mnamo mwaka 1988 alirudi kwa mara nyingine Israel na kujiunga na chama cha siasa cha Likud na kugombea nafasi ya uongozi ndani ya chama na alishika nafasi ya 5. Aliendelea na shughuli za chama na wakati huo akitumia uelewa wake wa lugha na siasa za kimataifa katika kuwa msemaji wa Israel kwenye vyombo vya habari vya kimataifa katika kipindi ambacho nchi hiyo ilikuwa katika mgogoro mkubwa na chama cha ukombozi wa Kipalestina, yaani PLO. Katika uchaguzi wa ndani mwaka 1992 alifanikiwa kushinda uchaguzi na kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Likud. Katika uchaguzi mkuu mwaka 1996, Netanyahu alisimama kama mgombea wa chama cha Likud na kufanikiwa kumshinda Shimon Peres aliyekuwa akitetea nafasi hiyo na kuwa waziri mkuu kijana zaidi kuongoza taifa hilo. Aliendeleza mazungumzo ya amani na Wapalestina wa chama cha PLO kilichokuwa kikiongozwa na Yasser Arafat kilichokuwa mstari wa mbele. Na hata hivyo, kikundi cha Hamas kiliendeleza mashambulizi ya kujitoa mhanga ya mara kwa mara ndani ya ardhi ya Israel. Ni katika kipindi hicho pia aliamuru operesheni maalumu ya kumuua kiongozi wa kundi la Hamas, Khalid Mashal, ambaye alikuwa nchini Jordan, ambapo maafisa wa idara ya ujasusi ya Mossad waliingia Jordan wakiwa kama watalii kutoka Canada na kumvizia kiongozi huyo katika mitaa ya jiji la Amman na kumdunga sumu sikioni. Hata hivyo, mpango huo ulijulikana mara baada ya tukio kufanyika na majasusi wawili kunaswa, huku wengine watatu wakikimbia katika ubalozi wa Israel. Tukio hilo lilizua mzozo mkubwa, huku makundi ya watu na jeshi yakizingira ubalozi wa Israel kushinikiza majasusi hao kutolewa mara moja. Mfalme wa Jordan alimpigia simu Netanyahu na kumpa masaa 24 dawa ya kuzuia sumu iliyotumika iwe imetumwa Jordan. Na baada ya Marekani kuingilia kati, hatimaye makubaliano yalifikiwa, ikiwemo kuachiwa kwa wafungwa 61 raia wa Jordan waliokuwa wanatumikia adhabu ndani ya Israel. Katika uchaguzi mkuu uliofuatia, Netanyahu ambaye tayari alikuwa amepoteza umaarufu kwa raia wengi wa Israel alishindwa na Ehud Barak. Kushindwa kwake kunatajwa kuchangiwa na aina ya uongozi wake ambao ulionekana ni dhaifu katika kutetea maslahi ya Israel, hasa katika majadiliano ya amani yaliyokuwa yanaendelea katika mgogoro wake na Palestina. Baada ya kukaa nje ya siasa kwa muda mfupi, aliteuliwa kuwa waziri wa uchumi. Kwa kipindi chake aliweza kubadilisha namna serikali inavyoendesha na mfumo wa sekta binafsi uliosababisha kukosekana kwa ushindani katika biashara na kufanikiwa kurudisha uchumi wa Israel katika hali nzuri. Mwaka 2007 alishinda uchaguzi huo na kuwa kiongozi wa chama cha Likud, na mwaka 2009 kwa mara nyingine alishinda uchaguzi na kuwa waziri mkuu. Ni katika awamu yake ya pili ya uongozi kama waziri, Netanyahu aliamua kubadilika na kuwa na msimamo mkali kwenye masuala ya utaifa wa Israel, hasa mgogoro wa kuundwa dola ya Palestina, akipinga vikali suala hilo, akitambua kukosa kura za wananchi wengi wenye msimamo mkali kulichangia kwa kiasi kikubwa kwa yeye kushindwa kukitetea kiti cha waziri mkuu. Na mwaka 2010 aliruhusu makazi ya walowezi wa Kiyahudi kujengwa katika ardhi ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa kama haki ya Wapalestina. Pamoja na malalamiko ya jumuiya za kimataifa zilizokemea kitendo hicho, Disemba mwaka 2008 jeshi la Israel lilianzisha operesheni iliyodumu kwa siku 22 ndani ya Gaza, ambayo ilishuhudia raia 1400 wa Palestina na wa Israel 13 wakipoteza maisha. Mwezi Novemba mwaka 2012, jeshi la Israel lilimuua msemaji wa kundi wa Hamas, Ahmad Jabari, katika operesheni maalumu na kusababisha kundi la Hamas kujibu kwa kurusha mamia ya roketi kuelekea Gaza. Jeshi la Israel likijibu kwa mashambulizi ya anga ndani ya Gaza. Mwaka 2014 alikemea vikali serikali ya Marekani na zile za Umoja wa Ulaya kwa kukubali kufanya kazi na serikali ya muungano wa Palestina kati ya Hamas inayoongoza Gaza na ile ya Fatah inayoongoza West Bank, akiifananisha Hamas na kundi la kigaidi. Mwaka huo pia kulishuhudiwa tukio la kutekwa kwa raia watatu wa Israel karibu na mpaka wa Gaza. Mara moja jeshi la Israel lilianzisha operesheni ya msako ndani ya West Bank na mashambulizi ya anga yalifanyika ndani ya Gaza, ambako Hamas walijibu mapigo kwa kurusha roketi kuelekea Israel. Hata hivyo, vijana hao walikutwa wakiwa wamepoteza uhai. Jumla ya Wapalestina 2100 walipoteza maisha katika operesheni hiyo na raia 73 wa Israel walifariki, 67 kati yao wakiwa wanajeshi. Mwezi Mei mwaka 2021, wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhan, vikosi vya askari wa Israel vilivamia katika msikiti wa Al-Aqsa ulioko Jerusalem, ambao ni moja ya maeneo matakatifu kwa waumini wa dini ya Kiislamu, na kupelekea vurugu kubwa. Hamas ilijibu kwa kurusha roketi kuelekea Israel na Israel ikishambulia kwa anga na kuua Wapalestina 250 ndani ya Gaza na wengine 13 ndani ya Israel. Katika awamu ya nne ya uongozi wake alikumbwa na kashfa ya rushwa.
ambapo jeshi la polisi lilimchunguza yeye na watu wake wa karibu kwa tuhuma za kutoa na kupokea rushwa na mara moja kufunguliwa kesi mahakamani ambayo inaendelea mpaka sasa. Hata hivyo, haijashusha umaarufu wake miongoni mwa Wayahudi wenye msimamo mkali wanayemuona kama mtu sahihi katika kukabiliana na makundi yanayoitishia kama vile Hamas na Hezbollah. Oktoba 7 mwaka huu alitangaza Israel kuingia vitani mara baada ya wanamgambo wa Hamas kuishambulia Israel na kuua raia wanaokadiriwa 1000 huku wengine wakichukuliwa mateka. Huyu ndiye Benjamin Netanyahu ambaye ameapa kuliteketeza kundi la Hamas bila kujali wamejificha wapi, akisema popote walipo watafuatwa na kuuawa. Kiongozi anaonekana shujaa katika taifa la Kiyahudi na adui namba 1 katika taifa la Kiarabu la Palestina na jamii ya Mashariki ya Kati. Mimi ni Caloriny Francis.